Ni kisa maarufu cha yule bwana Dhul Khuwaisira. Zimekuja mali kutoka Al-Yaman. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam amemtuma Sayyidina Ali aende Yaman akusanye mali ya zaka, akayaleta kwa bwana Mtume. Sayyidina Rasulullah akawagawanyia wale waliosilimu mapema mapema katika almuallafatu qulubuhum. Baadhi yao hawakupata, wakasema nahnu ahaqu, sisi ndio tulikuwa tuna haki zaidi, tumesilimu kitambo na nini. Akamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya, akasema ala tu'minuni, hamuniamini nyinyi mimi na mali yenu? Wa ana aminu man fi sama, na mimi naaminiwa na aliyoko mbinguni. Yatini khabaru samai sabahan wa masa, asubuhi na jioni habari za mbinguni zaniteremkia mimi. Kwa hivyo aliyoko mbinguni, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aniamini mimi na habari zake. Nyinyi ala tu'minuni, hamuniamini mimi na mali zenu tu. Akainuka mmoja wao, Dhul Khuwaisira huyu, akamwambia ittaqillaha ya Muhammad, mche Mwenyezi Mungu wewe Muhammad. Subhanallah, mwambia Mtume Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu wewe nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukageuka uso wake, awalastu ahqqu ahli al-ardhi an yattaqi Allah, si mimi mwenye haki zaidi ya watu kwenye ardhi ya kumcha Mwenyezi Mungu? Katika riwaya nyingine alimwambia i'dil ya Muhammad, akamwambia waihak wa man ya'dil in lam a'dil, nani atafanya uadilifu kama si mimi mwenye kufanya uadilifu? Mpaka mwisho wa hadithi ndefu ambao kwamba sote ni jukumu letu kwenda kuisoma, lakini risala iliyoko nyuma yake ni kuwa tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.